Niko sawa, niko sawa kwanza huko.
Semaji kwanza kwa vizuri. Semaji kwanza, hongera kwa kuhudhuria mechi ya timu ya taifa ya Tanzania. Umeonyesha uzalendo wa hali ya juu.
Asante sana. Ni kweli ilikuwa ni jambo la nchi na sisi kama viongozi lazima tuoneshe mfano. Tuna watu ambao wanatutazama, wakiona tunajitokeza kama hivi wanafarijika kuona kwamba katika mambo ya kitaifa tuko pamoja. Kwa hiyo tulikuja kuisupport timu yetu ya taifa na bahati mbaya haikuwa kwa upande wetu leo kupata matokeo. Uganda ametumia nafasi vizuri, hasa dakika za mwisho amepata matokeo basi.
Unadhani ni wapi ambako Tanzania tumeteleza tukashindwa kupata pointi 3 kwenye uwanja wetu wa nyumbani?
Nadhani ni overconfidence. Wachezaji waliingia wakiwa na overconfidence ya hali ya juu, kujiamini kuliko kupitiliza. Unafahamu tulicheza nao kule Misri, tukapata matokeo mazuri. Hamasa imefanyika kubwa, kwa hiyo wachezaji wanaingia uwanjani wakiwa wanajua kabisa mechi ni rahisi, lakini nadhani ni tumeadhibiwa kwa hilo. Wachezaji wetu wameadhibiwa kwa kujiamini kupitiliza na kushindwa kuwaheshimu Uganda. Unajua, ukiangalia rekodi ilivyo, Uganda tumekutana nao mara nyingi sana katika michuano katika nafasi kama hii za kwenda kugombania tiketi na wametufunga mara nyingi, wametutoa mara nyingi sana. Kwa hiyo haishangazi kuona wamepata hiki kwa sababu tayari wana rekodi nzuri. Ilipaswa tungeingia kwa kuwaheshimu. Mimi naamini tungewaheshimu vya kutosha, tukacheza kwa tahadhari, nafasi ambazo zilikuwa zinatengenezwa zikatumika mapema, pengine sasa hivi tungeondoka na matokeo tofauti.
Mashabiki wengi ukiwasikiliza ni kwamba hawajaridhishwa na ile sabu ambayo mwalimu amefanya. Kwa upande wako semaji, tukizungumza kiufundi, umeonaje sabu ya mwalimu? Umeridhishwa?
Sasa mimi siwezi kuongea kifundi, mimi sio mtaalamu, sio mtaalamu.
Sawa, ndio kidogo tudokeze.
Mimi naamini mwalimu mpaka anafanya sub za namna ile, yeye ni mtaalam zaidi, anafahamu kitu gani ambacho alikuwa anakiona. Kwa hiyo aliamini, naamini alifanya sub ya kiufundi. Kwa sababu tumefungwa sasa hivi tunaweza tukalalamika, mashabiki wanaweza kulalamika, lakini kama tungepata matokeo mazuri pengine maneno yangekuwa tofauti. Nadhani wanaenda kujifunza hata wao kwenda kuangalia ni wapi wamekosea, kwa sababu bado hatujatoka, kuna nafasi zaidi ya kwenda kujipanga. Naamini haya makosa ambayo kama kuna makosa kweli yamefanyika yataenda kurekebishwa.
Unadhani kwa namna ambavyo kundi letu lipo na nafasi tuliyoko na namba ambayo tuko nayo sasa hivi, tuna uwezo wa kutoboa kufuzu AFCON?
Kabisa kabisa. Bado haijaisha mpaka ishe, unajua eh? Kwa hiyo bado nafasi hata kama ibaki ndogo tutaitumia, naamini tutaitumia vizuri kuhakikisha tunaenda kupambana. Ni washauri tu mashabiki. Matokeo kama haya yanaumiza, lakini yasiturudishe nyuma. Bado tuna kazi kubwa ya kufanya kusupport timu yetu, kuhakikisha kwamba nafasi kalikobaki haka tunaenda kukatumia na kusonga mbele.
Hukuwa pamoja na wasemaji wengine, labda pengine kutokana na majukumu yako na mahali mliopo timu yako kwenye hamasa, lakini vipi umeionaje hamasa ambayo imefanywa na maafisa habari ambao walikuwepo hapa hapa Dar es Salaam?
Hamasa ilikuwa kubwa na kwa bahati nzuri mimi nilishiriki hamasa huko nilipokuwa, kwa sababu nilikuwa niko na timu, tulikuwa tupo kambini Dodoma, tulikuwa na majukumu mengine, lakini nilikuwa nashiriki pia hamasa kwa njia ya simu. Clifford Ndimbo alikuwa ananipigia sana simu. Kina Ahmed Ali tulikuwa tunazungumza kuhakikisha kwamba tunaweka mipango vizuri. Kwa hiyo nyuma ya pazia mipango ilikuwa inafanyika na tunashukuru kusema kweli wamefanya kazi kubwa. Umeona watu wamekuja kujitokeza uwanjani kwa wingi, maana yake ni hamasa, wamehamasika vya kutosha.
Shukrani sana.
Asante sana.
Kapumzike sasa.